Fresh kabisa.
Poleni kwa matokeo, poleni kwa safari pia.
Tushapoa. Kikubwa tu tunaangalia kwa game ambayo iko mbele yetu.
Mechi ilikuwaje na nini kilikuwa kigumu kwenu?
Mechi ilikuwa ngumu, haikuwa nyepesi kwa sababu watu tuliocheza nao wengi wao wanajulikana na hata ukiangalia na sisi, lakini yote kwa yote kwenye mpira unajua chochote kinawezekana. Wao waliweza kupata matokeo kwao, basi na sisi bado tuna nafasi ya kupata matokeo kwetu.
Mwalimu anasema wakati mnaingia kwenye mchezo kulikuwa kuna kutokujiamini kwa wachezaji kwa sababu ya mpinzani mliokuwa mnakutana naye. Na nyinyi kama wachezaji mliambizana nini labda wakati game inaendelea, na baadaye tukaona mlianza kucheza kwa kujiamini na mlifanya vizuri?
Ya, mimi nafikiri unajua unapokuwa ugenini lazima kwanza uanze ku defend. Nikisema ku defend huwezi kuingia tu moja kwa moja direct bila kumsoma mpinzani wako. Hata kama mpinzani tunamuona kwenye clip hizi, tunaangalia clip zao, lakini kwenye clip na kwenye mechi mnavyokutana na kwa ni tofauti. Kwa sisi tulianza kwa dakika za mwanzoni kuangalia wapinzani wetu wakoje. Baada ya hapo basi tukasema tufunguke, lakini pia tukaendelea kumsikiliza mwalimu anataka kitu gani kwa kila mchezaji kwenye nafasi yake. Kwa hiyo sisi tuliangalia game iko vipi, game plan yao, na sisi pia kocha alikuwa na game plan yake, basi tukamsikiliza anachokitaka mwalimu na sisi tukaongeza ya kwetu, lakini tumepoteza game. Tumepoteza game na Watanzania waliopata nafasi kuona mechi wameona, na kikubwa wanaiombea timu yao, na bado hatujamaliza mchezo. Tuna mchezo mwingine nyumbani hapa. Nafikiri kwa uwezo wa Mungu na wao pia watakaoweza kuja watakuja, na ambao watakaobaki majumbani tuangalia kwenye TV pia wataendelea kuwa pamoja na sisi, lakini game tunaihitaji na tunahitaji kushinda kwa sababu hii ni hatua magroup.
Mmeshawaona wapinzani wenu wanavyocheza, nafikiri kuna kitu mmejifunza na mmekiona. Tuna mechi nyingine tarehe 17. Tunaingiaje kwenye mechi hiyo?
Sisi kikubwa wapinzani wetu tumewaona wanavyocheza na hatujajua wao watakavyokuja huku ugenini watacheza vipi na wao, na wao pia na game plan yao. Ila sisi game plan yetu naamini kocha atakuwa anajua anzie wapi tumalizie wapi. Ila kikubwa sisi kama wachezaji game tunahitaji kushinda ili tuzidi kusogea, kwa sababu group letu umeona tumefungana fungana point. Kwa hiyo sisi tunahitaji kuvuka kule chini tusogee juu. Mwenzetu huyu tayari ana kila kitu kuonesha kwamba yeye tayari ameshafuzu, lakini sisi pia tunahitaji kufuzu. Hatutaki kufuzu tena kwa kusuasua kama msimu uliopita kipindi cha nyuma ilitokea. Lakini sasa kwa sisi wenyewe ambao wachezaji tunahitaji kufanya vizuri, tunahitaji kuwahakikishia Watanzania kwamba na sisi pia tuna uwezo, kwamba mwanzo tukubahatisha. Kwa hiyo sisi kikubwa tunaomba Mungu tuendelee kuwa kwa pamoja, tuombeane tu maumivu tusiyapate, kwa sababu hapa hapa kwetu ukiangalia kuna mchezaji wetu mmoja hayupo, Mbwana ambaye ni kapteni na ana nafasi kubwa sana kwenye timu yetu inafahamika, lakini sisi kama wachezaji tunamwakilisha mwenzetu.